Katika jitihada za kuhakikisha huduma ya maji kwa wananchi haiwi kikwazo kwao, mbunge jimbo la Makete Mheshimiwa Festo Sanga ametembelea kata Lupila kuangalia jinsi ambavyo RUWASA wanatekeleza maagizo ya serikali kumtua ndoo kichwani mwanamke. Mheshimiwa Sanga anasema ataendelea kukutana na wananchi katika maeneo mbalimbali jimboni kwake, na kubwa zaidi ni kuhakikisha changamoto zinazowakabili wananchi wake zinatatuliwa.
Tuliahidi mradi wa maji tulivyokuja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, tuliahidi kwa ajili ya kurekebisha mfumo wa maji. Tulishajenga intake kule juu, sasa hizi sasa tunahangaika kwa ajili ya kusambaza maji kwa wananchi. Kwa hiyo kati ya jambo ambalo kuja kufuatilia ni kuona ununuzi wa hivi vifaa kwa maana ya mabomba yote haya ambayo mnaona kwa ajili ya kuboresha mradi wa maji hapa Lupila kama ambavyo tulikuwa tumeahidi kwenye kampeni kwamba tutaboresha miundombinu ya maji. Kwa hiyo tunashukuru wizara imeshatoa fedha na RUWASA wilaya ya Makete tayari wameshafikisha vifaa site. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kwa ajili ya kusambaza maji kwa wananchi. Kwa hiyo tunafuatilia kama ambavyo tuliahidi, fedha zikitolewa na serikali tutafuatilia mguu kwa mguu tujue matumizi yake yametumikaje. Kwa hiyo mojawapo ni kama hivi. Kwa hiyo nimpongeze diwani wa hapa, lakini nipongeze RUWASA, lakini pia nipongeze serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri wa maji na katibu mkuu kwa kutuwezesha kupata mradi wa maji.
Huyu ni moja kati ya wananchi aliokutana nao hii leo katika harakati za kuangalia utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji kata Lupila, naye alikuwa na haya ya kusema mbele ya mbunge wake.
Mimi nadhani mzee Mungu atakuja miaka 5 iliyo nakao kuwepo kuna kitu kitaonekana cha kumbukumbu.
Kwa naenda ndio. Tuombeane mzee.
Ndio kwamba kweli hata walikukataa kupiga sana, lakini miaka 5 hiyo kuwepo nifanya 1 2 3, mbona vitu vinaonekana.
Tuombe. Vita. Ni sahihi kabisa.
Najua kuna vitu aliwahi kuzungumza Tuntemeke mpaka unamkumbuka.
Ndio. Ndio.
Alisema aliposema baraka za kweli. Hivi hata kama mtake hiki kweli alivyozungumza vina mantiki, vina ukweli ndani yake. Sababu mnavyosema kwa sasa pingana Nyerere. Nyerere mwenyewe kusema hoja hiyo zina msingi wowote?
Wote au hazina msingi.
Hazina msingi, lakini kuna msingi.
Nashukuru, nashukuru sana.
Ndio. Kwa hiyo anasema mwenzenu dalili hizi, mabomba yapo, nguzo zipo.
Asante. Ndio.
Kweli. Sasa kuchelewa kutekeleza, lakini vitu inaonyesha dalili njema.
Asante sana.
Dalili njema huonekana asubuhi kwamba asubuhi ni njema sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.